Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao tumetoka kuutazama katika dimba la Sokoine mkoani Mbeya ni mchezo ambao umekutanisha klabu ya soka ya Tanzania Prisons dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club, hapo mpaka mwamuzi wakati Ahmed Arajiga anapuliza kipenga chake kuashiria mchezo umemalizika. Basi klabu ya soka ya Simba imeweza kupoteza mchezo wa tatu ndani ya ligi kuu ya NBC mbele ya Tanzania Prisons, na unakuwa ni mchezo wa pili Simba kupoteza katika uwanja wa Sokoine, kwa sababu ukiangalia Simba aliweza kupoteza mchezo mwingine dhidi ya Mbeya City hapo hapo katika dimba la Sokoine, na Simba sasa amepoteza mbele ya Tanzania Prisons katika dimba hilo hilo la Sokoine Mbeya ndani ya msimu. Sasa kwa upande mwingine, goli la Tanzania Prisons siku ya leo liliweza kufungwa dakika ya 54 kupitia kwa Benjamin Asukile na kuifanya klabu ya soka ya Simba ndani ya msimu kupoteza michezo mitatu. Katika msimamo wa ligi kuu ya NBC, klabu ya soka ya Simba bado ipo pale pale katika nafasi yake ya pili ndani ya michezo 29 ambayo Simba amecheza, ameshinda michezo 17, amedraw michezo 9 na Simba amepoteza michezo mitatu. Simba Sports Club amefunga mabao 41 naye kuruhusu mabao 14 na Simba ana pointi 60 zinazomfanya kukamata nafasi ya pili kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC, na tayari Simba imeweza kujihakikishia nafasi ya kwenda kushiriki klabu bingwa barani Afrika, kwa sababu katika nafasi yake ya pili hakuna timu yote ile itakayoweza kuikutia klabu ya soka ya Simba. Na sasa Simba amebakiza tena mchezo mmoja katika dimba hilo hilo la Sokoine, na mchezo huu utachezwa siku ya Jumatano majira ya saa 10 jioni dhidi ya Mbeya Kwanza ambao tayari wao wameshashuka daraja. Kwa hiyo utakuwa ni mchezo wa mwisho wa Simba kumaliza ligi kuu ya NBC. Sasa mara baada ya klabu ya soka ya Simba Sports Club kupoteza mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Tanzania Prisons kupitia kwa Bugatti, msemaji wa mabingwa, msemaji wa Yanga Sports Club Haji Sunday Manara ameweza kutuma kijembe kizito ndani ya kikosi cha Simba. Hii ni mara baada ya klabu ya soka ya Simba kupoteza mechi siku ya leo, na ukiangalia Yanga siku ya leo wameweza kufanya matembezi ya kombe lao katika jiji la Dar es Salaam, na wameweza kutumia moja ya basi kubwa sana ambayo iliweza kuja kwa ajili ya kulitembeza kombe hilo la ubingwa. Sasa mara baada ya klabu ya soka ya Simba kupoteza, Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti kipicha kikimwonyesha Yanga akiwa amesimama na kunyosha kimkono, kisha kwa juu kuna Simba anayeonekana kakaa kwenye ungo na matunguli yanayofuka moshi, kisha kwa iko kikatuni kinasema hivi, huyu Yanga anamwambia kutoka pira biriani hadi pira ubani. Alafu huyu Simba akaweza kumjibu akasema niache. Lakini kwa chini Manara akaendelea kupigilia msumari, kwa sababu ukiangalia siku ya leo Simba wameweza kucheza ovyo. Kwa hiyo kwa upande mwingine klabu ya soka ya Simba imeweza kucheza mpira mbaya, mpira ubani. Manara kwa chini akaandika hivi, kutoka pira biriani hadi pira ubani dadek, akaweka vimoji vya makengeza. Manara akaendelea kusema hivi, ubani mshataka, ubani kingwendu, ubani toa toa, ubani kitonsa, akaweka vimoji vya makengeza huyu bwana Bugatti. Kisa kwa chini akaandika The Colos, akimaanisha kwamba makolo, klabu ya soka ya Simba Sports Club. Bwana, hiko ndicho kilichojiri siku ya leo kupitia El Bugatti, msemaji wa mabingwa nchini Tanzania, kutoa kijembe kizito ndani ya kikosi cha Simba mara baada ya kupoteza dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Tanzania Prisons. Nenda eneo la comment, comment kama ni mdau wa Simba una nchi ya kuongelea kilichokisema Haji Sunday Manara mara baada ya Simba kupoteza mbele ya Tanzania Prisons. Nenda akamjibu kama ni mshabiki wa Simba eneo la comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.